Baina yao masikilizano, mapenzi kati yao kwa kutaka waweze kuishi, na ilhali walikuwa hawajuani, lakini sababu ya Mwenyezi Mungu ndio aliyaweka hayo mambo kwa kutaka yawe kati yetu, ndio sababu yanatendeka tena kwa heri. Sababu Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake kitukufu Qur'ani, akasema qala Allahu Ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liulil albab. Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani tukufu kwamba katika kutaka binadamu viumbe wamtambue Mwenyezi Mungu ambaye aliwaumba, aliweka alama ambazo naweza nikazitaja ni kama lail wa nahar, usiku na mchana, ashamsu wal qamar, mwezi na jua. Halafu mwa hizo alama pakaja ingine anasema wa min ayatihi. Hii wau yenye inaanza kwenye hii aya inasema kwamba kuna zingine alama zinamuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, binadamu anapaswa kufikiria. Halafu mojapo mwa hii aya alama ambazo zinataka kutajwa hapa ni alama ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka watu ambao walikuwa hawajuani, mke na mme, wakaweza kuishi pamoja, wanaweza wakaishi pamoja tena kwa usalama. Hiyo na yenyewe ni mojawapo katika alama za Mwenyezi Mungu, anataka kutuonyesha sisi binadamu kwamba yupo hayyun daim la yamut, yeye Mwenyezi Mungu yu hai kila siku na hafe. Mwenyezi Mungu hafe kama sisi, ha? Lahu sifatul kamal, Mwenyezi Mungu sifa zake ni kamilifu. Kila watu wote wako hapa walikuwa na wana programu zao wameziacha, wamekuja kwa haraka kwa kuweza kuja kudiriki hii ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo imekukutanisha kwa huu wakati, kwa hii dakika hii, halafu ikawa imefanyika tena kule, na ile hali dunia imeshakuwa kama nchi moja, dunia imeshakuwa kama nchi moja. Kule wangezungumza na hapa wakawambia msubiri dakika 2, dakika 3, mambo yatakuwa tayari. Halafu tukafurahi sisi wote na takbira ikapigwa huko, na sisi hapa tunaitikia takbira.
Nafikiri hivi naona moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tumekwenda laini, naona imekuja na hapa ni kwamba Bi Azza amekubali kuolewa Bwana Yusufu Azza binti Hijazi kwa mahari waliosikilizana. Haya, Azza, niambie una furaha gani leo?
Nimefurahi sana,
Waliokuwa karibu yako
nimewapenda sana, nawapenda sana, nawashukuru sana wote pamoja, wote nawapenda sana.
Kigali, unawaambia watu wa Kigali, watu wa Burundi? Umekuwa Mrundi elewa, au umewapenda Warundi wewe?
Kabisa.
Naam, mpenzi, takbir, takbir.